We nĩwe tũĩ, we nĩwe tũĩ Mwathani, we nĩwe Ngai witũ watwĩtire na mwĩto waku Ngai, na wagĩtuonia kĩgongona gĩkĩ kĩa macani Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ, we wĩ igũrũ mũno, we mũmbi wa thĩ na igũrũ Mwathani, nĩ twagũkumia nĩ tondũ Ngai witũ kĩrĩa ugĩte nĩ ũkũhingia kũhĩtũkĩra mĩtũrĩre itũ mũyũthĩ nĩ ũkũhingia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩkĩo caitani arahũrana na destiny citũ, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twĩtĩkĩtie Ngai witũ nĩ kũrĩ kũrĩa ũratũtwara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũgoci wothe nĩ waku Ngai, ona gĩtĩo gĩothe nĩ gĩaku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgũtũra tũkwendete nĩ tondũ nĩ watwendire mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengio nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũratwarĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũrohora ngoro citũ na nĩ ũrambararia ngoro citũ na nĩ ũrahonia mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩkĩo tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩrĩa Jehova Ngai Daudi augire ateng'agĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku akahonokia muoyo wake. Ona ithuĩ tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno tũteng'eretio nĩ thũ Ngai, na adui shetani hakuna wakati atatupata sisi, hata mioyo yetu hatawaipata katika jina la Yesu. Nĩtwagũcokeria ngatho na nĩtwagũkumia we ũtũũraga ta ũrĩa ũtũũraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Shetani we wĩ wa maheni na wĩ wa maheni na wĩ wa maheni. Tũĩ Ngai witũ ũrĩa ũtũũraga muoyo na tũtingĩkũinamĩrĩra nĩ tondũ nĩ tũĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ Ngai witũ rĩragocwo. Thengio tondũ nĩ ũratwaharĩrĩria, nĩ meciria marĩa ũratwĩciria nĩ meciria mega, meciria ma gũtũma tũthiĩ na mbere na kanitha waku ũthiĩ na mbere, tondũ wawĩitĩire thakame. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ithuĩ tũtiumbũraga kũhotwo, tugaga kwĩ mũhotani tondũ wahotanire mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũgoci na gĩtĩo nĩ ciaku. Tũrathime hamwe Mwathani, twagũthaitha mĩtũrĩre itũ Ngai witũ ĩgwĩte moko-inĩ maku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mwĩhokeku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thengio nĩ tondũ ũndũ ũyũ ndũgũtũhenetie na ndũgũtũhithĩte. O kuma rĩrĩa Ngai witũ thĩ ĩno wombire, ũndũ ũcio Ngai witũ nĩ watũguĩrĩirie. Na Ngai witũ portion ĩrĩa nguĩte tukuma nayo thĩinĩ wa nyũmba ĩno no nginyagia tume nayo. Shetani apende asipende, lazima tutatubariki katika jina la Yesu. Na sisi ni watu ambao wamebarikiwa katika jina la Yesu. Asante kwa kutupatia mtumishi ambaye anakujua, ambaye anakutumikia, Mtakatifu Yesu. Kanisa ambalo linakutumikia, tunasema ni asante. Twagucokeria ngatho, twagũtĩĩa nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũiguaga mahoya na ũgacokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtingĩheneka ithuĩ tondũ nĩ tũĩ ũma wa kiugo gĩaku Mwathani, na gũtirĩ kĩndũ gĩgatũhenia rĩtwa-inĩ rĩa Jesu.
There is a physical you, kuna kile ambacho wewe mwenye tunajua, na there is a spiritual you. So kile ambacho nataka siku ya leo tuangalie sana ni mtu wako wa ndani, na nashukuru Mungu kwa sababu ya kila kitu ambacho kimefanyika siku ya leo. Lile neno limenenwa, zile shuhuda zimetolewa, ina revolve katika lile neno ambalo nataka kuleta siku ya leo. Kwa hivyo ninapozungumza kuhusu the man on the inside, sana sana sitataka kudeal na the physical you, lakini nataka kuongelesha kwa ajili ya mtu wako wa kule ndani. Na mtu huyu wa nje ambayo ni wewe ni rangi yako, your color, your physical features, vile ambavyo your ethnicity, unaongea wewe ni wa kabila gani, wewe ni skin color yako ni mweusi ni mweupe. That is all about your outer self. Lakini upande wa ndani kuna mengi sana ambao tunapaswa kuyafahamu, including when you talk of the outer you, huyu mtu wa nje wa ndani ni hadi your gender, but To the inner man that I'm talking about. Sasa huyo ni jambo lingine tofauti, lakini kuna similarity. Kuna mambo ambayo yako katika mwili wako wa nje ambayo yako pia katika mtu wako yule wa ndani, lakini watu wengi hawajafahamu mambo yale. Na neno la siku ya leo ningependa liweze kutusaidia tuweze, na ningependa tusome neno la Mungu kwanza, alafu nilete zile mambo mengine kadha wa kadha yatakayofuata pale nyuma. Tungesoma katika Petero wa kwanza 3, First Peter chapter 3 verse 3 and 4. Biblia inasema hivi: kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya dhamana kuu mbele za Mungu. But let it be the hidden man of the heart, so that in that which is not corruptible, even the ornament of a meek and quiet spirit, which is the sight of God of great price. So Petero anasema ya kwamba alikuwa anaongea hapo verse 1, anaongea kuhusu akina dada, na akasema kujirembesha kwenu kusiwe tu kwa huyu mtu wa nje, kushuka nywele vizuri, kuvalia mavazi ya dhamana, kuvalia na hata dhahabu. Akasema, hakusema ya kwamba watu wasivalie, hakusema watu wasishuke nywele, hakusema watu wasivae hata pete za dhahabu, lakini alisema kusiwe ni hiyo tu mnarembesha, ilhali mkisahau yule mtu wa ndani. Akasema verse hiyo ya verse 4 ya kwamba bali kurembesha kwenu kuwe ni kwa utu wa moyoni usioonekana. What does that tell you? Ya kwamba ndani yako, nitumie kama vile naweza kutumia mfano Mama Maina, vile ambavyo Mama Maina yuko hivi tunamjua, kuna Mama Maina mwingine ambaye hatumjui, yuko ndani yake. Na ndio hiyo the spirit, I mean the spirit, the soul and the mind. Yale mambo matatu ndiyo mwili ama mtu wako yule wa ndani. Na kuna kama vile ambavyo mtu huyu wa nje tunamuona ana afya, na mara kwa mara tunamrembesha, tunamfanya kuwa katika afya na katika uzuri kwa kuonekana. So vile vile yule mtu wetu wa ndani anapaswa kuwa kuna balance ya ule utu wetu wa ndani na ule mtu ambao ni wa nje. Mwathani arogocwo. Hallelujah. So mtu wako wa ndani, kwa mfano sijui nitoe mifano miwili. Kuna siku Pastor alinipatia, sijui kama atakumbuka, alinipatia mfano wa wakati mmoja akiwa anafanya kazi pale Thika. Mtu akakuja akataka kumuuzia simu na akamuonyesha simu ambayo ni original, simu nzuri sana, na akaiscroll akaona hii simu kabisa ninaweza kuitaka. Na huyu mtu akamwambia amuuzie ile simu, na wakabagain, wakaelewana bei. Sasa alipouziwa hii simu, na alikuwa unaona alikuwa ame-scroll ameenda. Alipouziwa hii simu na huyu mtu mwenye kumuuzia simu akaondoka akaenda. Mahali yeye alienda kufungulia hii simu, alienda akapata ndani ni matope. Kumbe ile simu original sio hiyo alipatiwa. Wakati simu za touch screen zilitoka toka, watu wengi waligongwa na hiyo ujanja. So alipoenda kufungulia simu akaona simu haifunguki. Sasa kufungua ndani anapata ni matope, lakini juu ni simu. Na alikuwa ameonyesha ile mzuri, ina scroll, iko na apps. Sasa ikarudishwa kwa mfuko, wakati wa kuuziwa akauziwa ile ambayo ni fake. Na huwa ananiambia ile simu chini, matope ikajaa hapo. Sababu ya ile hasira. So what I mean, ile simu ilionekana nzuri upande wa nje, lakini ndani kumbe sio simu. Na hivyo ndivyo watu wengi hata walioketi kanisani siku ya leo wanaonekana. Nje unaweza onekana kwamba ni mtu mzuri, lakini kumbe yule mtu wa ndani hayuko functional. Kumbe ndani hakuna. Najua one of the online followers ni wazazi wangu, huwa wanatufuatilia kwenye mitandao.
Wakati mmoja my dad alienda akanunua, akataka sana kununua gari, lakini kwa sababu hakuwa na amezoea mambo ya gari, akatafuta mtu mwenye anafahamu mambo ya gari. Kumbe yule naye alikuwa na biashara yake, na akaenda akatafutiwa gari ambayo imepakwa rangi vizuri, inakaa mpya. Ukiangalia ni mpya kabisa, hiyo gari ni mpya nje, ukiangalia unaona ni gari mpya. So na kumbe yule mwenyewe alikuwa anajua mahali anaiguza inaguruma na anaiendesha. Na wakaenda akauziwa gari, akawa sasa yeye akakuja nyumbani amefurahi, amenunua gari. Lakini wacha nikwambie, ile gari ilikuwa ni kama shida nyumbani. Asubuhi lazima mngeenda kwa majirani, nira era kwa mtu nyitithia, kujeni mtusaidie kusukuma hii gari. Maana aliangalia muonekano wa juu. Ana maita maingĩ rĩrĩa ngari ĩyo twamĩkuaga handũ haitũkue, yaani mnasukuma mkijaribu haigurumi, mnafikisha kule sasa tena mnasukuma inageuka, mnaanza kurudisha tena mkisukuma haigurumi. Lakini ni gari na nje ukiona inakaa ni maridadi sana, lakini kumbe engine haiko. Praise the Lord. Sasa ninatoa mifano hiyo kwa sababu gani? Kwa sababu ndani ya maisha yetu wewe uko na version mbili. Kuna muonekano wako wa nje na unaweza onekana kwamba ndani uko mzuri sana, lakini kumbe mtu wako wa ndani ambaye ndiye anafaa kuwa na value. Ukiuliza watu wenye wako na magari, ni heri gari ikuwe kwamba bodi ni mbaya, lakini engine ikuwe ambayo ni nzuri sana. Hata simu, heri kuwe na simu ambayo ime crack crack screen, lakini ndani ya kwamba ina operate vizuri, iko na battery nzuri, memory nzuri na ina function vizuri. Kweli au la? So na sisi ndani ya maisha yetu, Mungu hata kama mwili yetu ni vizuri kuikaa ikiwa safi na vile ambavyo kuipatia pia afya, lakini kile ambacho Mungu anapenda tutilie maanani sana ni mtu wetu yule wa ndani. Wakati mmoja Yesu akaongea na watu katika Matthew chapter 23 na akawaambia kwamba inakuwaje nyinyi mnaosha kikombe upande wa nje, lakini ndani kikombe kile ni kichafu. Akamwambia enyi the hypocrites, wanaitwa kwa Kiswahili, wanafiki, kwa nini mnaonekana ya kwamba mnarembesha makaburi juu, mnakaa ni kama makaburi yaliyorembeshwa, whitewashed, lakini ndani ya yale makaburi ni mifupa na vitu ambavyo ni najisi. Mwili wetu wa ndani wa nje na mtu wetu huyu wa nje, wakati mwingine tunampatia nyakati za kutosha na tunarembesha hata watu wana invest sana katika mtu huyu wa nje. Wakati mmoja nilikuwa nafuatilia mtu kama Michael Jackson, yule alikuwa mwimbaji wa Marekani, na vile alivyofanya, unajua vile mnajua Michael Jackson, hivyo sivyo alizaliwa na mzazi wake. Alifanya inaitwa plastic surgery na akabadilisha mwili wake wote. Huko akora kwa hana sivyo. Na inasemekana ya kwamba ndio abadilishe mwili wake hivyo, alitumia 1 million US dollar. 1 million US dollar, saizi dola inaenda na kitu 130 shillings. Kwa hivyo kama ni rate za saizi, ndio abadilishwe afanane vile ambavyo alifanana, alitumia 130 million Kenya shillings kutengeneza mwili wake, na alikufa akiwa age ya 50. In fact hata hiyo madawa alikuwa anatumia kujibadilisha ndio ilimuua. Aliuawa na hiyo madawa. So alitumia kanitha ĩno tũratinda gũkũ tũgĩetha milioni 2 twarĩkia kanitha, lakini alitumia 130 million kutengeneza mwili, akabadilishwa ile mapua alizaliwa nayo, akatolewa hiyo, akawekwa ingine nyembamba inaangalia juu kidogo hivi, akatolewa hii inaitwa nini chini kireru, akirutwo kireru kile aciarĩtwo nakĩo, akawekwa ingine. Nywele peke yake akatoa ile nywele ambayo alizaliwa nayo, akawekwa nywele ya 2.5 million implant ya ile nywele. So total cost ya zile pesa alitumia 130 million. Kuna msichana Mkenya anaitwa Vera Sidika. Mnamfahamu vijana sana sana. Yeye alitumia gharama ya 52 million. Ukiangalia picha yake vile alizaliwa na vile alivyo saa hizi ni watu wawili tofauti sana.
Invest 52 million Kenya shillings, akabadilisha mwili wake vile ambavyo aliumbwa, akawa kitu kingine ambacho hata hakipendezi. Na in fact eventually hizo surgery alifanya baadaye ilianza kudhuru afya yake, akaenda tena akatolewa ile, akaanza ni kama anajaribu kujirudisha vile alikuwa amezaliwa, na ametumia hizo pesa. Si watu wengine Mungu atupatie hizo pesa, yaani hiyo 52 tuweke vitu kama hiyo tunasema epoxy, hata tukisikia kwa Mombasa tunaiendea na tunakaa vitu za, lakini Biblia inasema kwamba Mungu atanyang'anyana mali kwa wale ambao ni wahalifu, apatie watakatifu. Haleluya. Ũrĩa ũngĩ arahũthĩra milioni 130, chairman icio ti mbeca nyingĩ mũno. No na tũraheo 100,000 haha tũkahũra rũhĩ tũkate na Ngai tũkauga Ngai nĩatũkĩra na nĩma tũrĩ okĩre nĩ Ngai. Ona twaheo ithano ona ĩmwe kwanja ona okorwo nayo tũhe tũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha tuone gĩa kũrĩha bundi. Lakini unasikia mwingine anatumia pesa kama hizo katika mwili ambao hauna dhamana. Michael Jackson huyo alikufa akiwa na miaka 50. Lakini unasikia zile pesa ambazo ameharibu. So hawa wanapofanya mambo haya yote, sijui ni vipi wewe unafikiria kuhusu mtu wako wa ndani. Nilikuwa nasema natoa mfano hii kwa sababu mara nyingi tuna invest sana na the outer part of us, neglecting the inner man. Na Jesu augire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa in the book of Matthew, I think chapter 6 verse 19, akasema tusiweke mali zetu hapa duniani sana, mahali nondo na nzige wanaharibu, lakini tuwekeze mahali ambapo nondo na nzige hawawezi kufika, katika store ya mbinguni. Na kile ambacho tunapaswa kuinvest nacho sana ni mtu wetu wa ndani kuliko huyu wa nje. Mwathani arogocwo. Tuangalie huu mfano pamoja. Sijui kama umewahi kuona wakati kuna tangazo kiangazi na tunaletewa picha za watu Lodwar ambao wamefinyika na njaa. Serikali imeenda kuwasaidia. Hata wakati mwingine serikali imesema kama una msaada ulete, ili serikali iweze kupeleka msaada mahali pale. Zile picha unaona mahali pale, wengine unaona hata si kama mtu, yaani unaona tu ni, it's like a skeleton, ni kama ni ile tu mifupa na ngozi peke yake. So tunawahurumia sana na tunakuwa wakati mwingine tunapatiana misaada. Let me tell you, hivyo huwa unaona watu wengine wakikaa katika maisha yetu ya kiroho, watu wengine wako hivyo. Saa hizi vile tuko hivi, yaani miili yao wameistarve na njaa na kiu, hakuna that inner being, hakuna treatment ambayo inafanyika ya ule mtu wa ndani. Amezidi kuachiliwa na kuachiliwa na kuachiliwa, ilhali mtu huyu wa nje anapatiwa dhamana yote. Wengine tunakula breakfast, lakini tunapojiuliza kuhusu yule mtu wetu wa ndani, mara nyingi tunamwacha sana. Anakuwa ni kama hiyo simu nimewapatia mfano, juu inaonekana ni nzuri, lakini kumbe ndani hakuna kitu. Hiyo gari nimewapatia mfano, juu inaonekana bodi yake ni nzuri na inakaa ni kama gari mpya, lakini ndani yake engine haiko. Vile vile Yesu akatoa mfano akasema kwamba makaburi yanaonekana yamerembeshwa sana juu, mengine yamepakwa rangi ya white na vitu kama zile, lakini ndani ni mifupa na vitu ambavyo si vya kupendeza. Mungu anapotuangalia akiwa mbinguni, yeye anaona, je, moyo wako ama mtu wako wa ndani yuko katika hali gani? Mtu ambaye tuko naye wa nje, huu ni mchanga na utabaki, lakini yule ambaye ataishi milele na milele ni huyo mtu ambaye anasema siku ya leo tuweze kumwangalia. The inner man who lives in you, and in fact that is where God dwells. Mungu anakaa katika huyo mtu wa ndani, hakai na huku nje. Hata aliambia Samueli wakati alikuwa ameenda ku anoint David, Mungu akamwambia kwamba wanadamu huangalia mtu wa nje, lakini mimi Mungu huwa naangalia ndani, kwa sababu huyo ndio mtu ambaye Mungu anataka siku ya leo tukaweza kumwangalia sana. Na maana nilikuwa nimewaomba dakika 20 na zile ambazo zinaenda kuisha. Tusiwe watu wa kuinvest sana na the outer part of us while neglecting the inner man. Bwana Yesu asifiwe.
Yule mtu wa ndani afinyike na akae katika hiyo hali ambayo nimekuambia kwamba wengine saizi wana starve, wako wamekonda sana. Paulo analiongea mahali pengine katika Korintho, I guess chapter 4 verse, from verse 7, akasema ingawaje huku nje tunaonekana ni kama tunafinyika, lakini ndani tumewafanya wengi kuwa matajiri. Ndani tuko na nguvu, ndani tuko na afya. Sijui kwa sababu huwezi kujidanganya, mũndũ waku wa na thĩinĩ rĩ, the inner man who lives in you, siku ya leo condition yake korwo no arutwo na twandĩkwo haha rĩ, na twanjie kwĩrwo atĩ tera ng'ania rĩu tũtuonie ng'ania nĩ ũrĩkũ haha, watu wengine tunaweza kushangaa. Bwana asifiwe. Maana wengine ndani yetu tumeachilia, imekuwa kwamba our inner man hata sio kitu unaweza taka kuangalia. And you know when God want to use us, wakati Mungu anataka kututumia, huyo ndio anaangalia huko ndani ya moyo. Na ndio maana aliambia Samueli, I have saw for myself a man after my own heart. Akaambia bado Samuel, mimi siangaliangi hiyo mnaangalia ati unajua Samuel aliona mtu mrefu akasema, ah, huyo niwe mthamaki. Huyo hii urefu, huyo niwe. Mungu akamwambia no, mimi siangalii kile ambacho mnaangalia, mimi ninaangalia moyo. Na ndio maana unaweza ona ya kwamba kuna watu ambao wanaweza ona ni kama wao ndio tunafaa kutumika na Mungu, but that is not the dimension at which God huwa anaangalia nayo. Mungu ana njia zake, anaangalia moyo, anaangalia yule mtu wa ndani. Akienda gũkũhũthĩra, aroraga mũndũ ũcio wa thĩiniĩ, anakaa namna gani, afya yake namna gani, amelishwa namna gani. Praise the Lord. Lakini tume neglect huyu mtu wa ndani. Wakati huyu wa nje analishwa, sijui kama unalisha yule wa ndani. Mambo ambayo husababisha yule mtu wa ndani adhoofike kiafya ni ataja kwa haraka. Jambo la kwanza ni kuwa wounded, wounded by people. Unaweza kuwa umejeruhiwa, majeraha, umekwazwa, labda hata wakati mwingine umekwazwa, kama huyo aliniambia walikosa kwenda ushirika, nisikie vibaya. So unakwazwa na unasikia yule mtu wako wa ndani ni kama amejeruhiwa, amekatwa, amedungwa. So hiyo ni jambo moja ambalo linasababisha watu waweze ama ule mtu wetu wa ndani aweze kukaa kwamba amedhoofika kiafya. Jambo lingine ambalo linasababisha ni kwamba ni wakati ambapo dhambi, sin, unrepented sin, if I may say so, ya kwamba yule dhambi ambazo hazijaweza kuwa tumetubu zinaendelea kudhoofisha mtu wako wa ndani. Na unajua unapodhoofika hata vita huwezi pigana. Kila inzi italanda mahali wewe uko, kila uchafu utalanda mahali wewe uko, because you are not in a position to defend yourself. You are already weak. You cannot fight any battle due to that weakness. Kwa hivyo dhambi inasababisha pia yule mtu wa ndani akaweza kuwa ya kwamba amedhoofika. Jambo lingine ambalo linadhoofisha mtu wa ndani ni kitu kinaitwa kiburi, pride. And you know what? Ukiwa una kiburi, I remember saying this some times back, ya kwamba wakati uko na kiburi kimekuingia, wewe haujuangi, andũ nĩo mamenyaga nĩwaingĩrĩrwo nĩ mwĩtĩo. Mwathani arogocwo. Na ngĩmwĩra hĩndĩ ĩngĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega rĩmwe ona ũgaikaranga unauliza watu sometimes, mnanionanga aje? Ni vizuri kuuliza watu wanakuona aje, because sometimes kile ambacho labda tunaona ndani yako ni kiburi, mwĩtũgĩrio, mũndũ ũtangĩrwo ũndũ, mtu ambaye hawezi onywa, mtu ambaye hawezi, hauko teachable, yani unajua kila kitu. Hata kuna watu ukiambia kitu hata anakurushia mikono, hata kama harushi physically, agagũikĩria na kũu na ngoro, thiĩ kũrĩa ũrathiĩ. Kwani mahana ũguo. Are you together? Twaria ũcio ũngĩ kana tũrĩ o hamwe? Praise the Lord. So tuna majivuno yale ama kiburi nĩ gĩtũmaga mũndũ ũcio wa na thĩinĩ akorwo ndarĩ na afya, tondũ ũngĩrwo ona Ngai we mwene ndangĩgũtungatĩra.
Maana Mungu haenendi na mioyo yenye kiburi. Na nikio heaire Saul. Arora Saul na mbere Saul arĩ mũndũ mwĩnyihia. Anaambia Sauli, wewe nikikuita hata ulikuwa mtu mdogo mpaka machoni pako, ona ndagwĩtire ũnjũragie rĩu rĩ Ngai, na ndĩwa nini family itũ nĩyo nini, nitahudumu namna gani? Lakini Mungu sasa baadaye akaingiwa na kiburi na Mungu akaondokea ile roho, because kiburi kinasababisha mtu wetu wa ndani adhoofike na ya kwamba they are no longer in a position to be used by God. La mwisho ambalo ndilo nataka kumaliza nalo, ambalo linasababisha mtu wa ndani adhoofike kabisa ni kutuweka neglected, ile kuachiliwa. Kama vile tuko na wengine unkempt hair, eh? Wengine unajua kuna kamtu nilikaa nako wakati mwingine sometime back, yaani ni kamtu ka familia tu kalikuwa anakuja katiendete mai, hata unaogopa wageni wasikuje, maana wageni wakiingia kwa nyumba ile hakuna harufu nzuri. And you know sometimes Mungu kile ambacho anasikia, in fact that's what the Bible says, alisikia ile harufu, the stench iliyokuwa ikitoka katika kambi ya Wafilisti na Wamisri. Mungu alikuwa anasikia the idolatry, ile waabudu wa sanamu ilikuwa inafikia Mungu kama harufu mbaya sana, harufu mbaya sana. So wakati ambapo tuna sasa huyo mtu hakuwa anapenda maji sana, na haungependa kukaa karibu na yeye, haungependa kukaa, yani environment hiyo ndiakoragwo njega. Ngai twaragocwo. Sasa wewe mtu wako wa ndani, yule mtu wa ndani, tondu wewe ndũngĩhota kwĩhenia, hawezi kujidanganya, yuko katika hali gani, condition yake. Tũngĩrwo rĩu marutwo maigwo haha rĩ, no ũkorwo na courage kusema ni kweli mimi nitasimama. Wengine tukisema ya kwamba Mungu anafanya muujiza, ile mtu wetu wa ndani awekwa hapa, agetutingimwa na haha, because they cannot tolerate kile ambacho, they cannot stand kile ambacho ndani yao kiko. So yule mtu wa ndani alioga lini? Alikula lini? Alipumzika lini? Alifanya exercise lini? Yule mtu wa ndani. Huku nje tunakula asubuhi, ona ngene cimara thaa 7, pastor nĩ thaa cia kũrĩa, imefika masaa ya kwenda kula. Ni kweli, hata mimi nikitoka ninaona hivyo, hata mimi saa 7 sipendagi kufikisha. Lakini je, mtu yule wa ndani, how often, how much do you feed that inner man? Tutafanya namna gani ili yule mtu wa ndani aweze kuwa kwamba yuko na afya, apendeze Mungu, uwe attractive mbele zake Mungu, that even when he is looking for someone to use, atakutumia wewe. Haleluya. Jambo la kwanza, tuwe watu ambao ni waombaji. Maombi ni kama oxygen ya ule mtu wa ndani. Sasa sijui unaomba mara ngapi ama unaomba saa ngapi? How often do you pray? Elda, sijui kama unajua kuna watu wana na ni Wakristo no matũragio nĩ mahoya marĩa marahoerwo nĩ atongoria. Hata haombi sana. Yeye ambao anajua si pastor yuko ananiombea, elder hapo ananiombea, deacons wako wananiombea. Sometimes ni vizuri kujua kwamba sometimes mimi naweza kosa kukuombea. Kwaje ngimenya wewe kugotana mahoya, nikijua kwamba uko lazy katika maombi, nitaacha hata mimi kukuombea. Nilieleza kuna mtu aliniambia, "Pastor, oh, niombee." Nikamwambia nataka kufunga siku 3. Kaniambia yeye hawezi funga. Na mimi nawe nikamwambia hata na mimi ndiamwĩrire no na ningĩmenya ona niĩ. Niĩ thiĩ ngehinge ũtukũre ngima na kĩ na kĩ na managu, na mimi ni kuomba tu shida. Hiyo sio utumishi, ũcio ti pastor. Ona ti ũreri mwega. Ũcio ti ũreri mwega.
Ũngĩona wĩna ikuga no mũhoire.
Eh?
Ũngĩona wĩna ikuga arĩa
Nyamaza tu. Na, unajua hata iko funny mpaka unasikianga vibaya kuna siku sijui tulikuwa na maelfu tulikuwa na deacons wa pale Mawili. Tumeenda kuomba kwa familia fulani. Jambo fulani limewasukuma. Tunawaombea, nawaambia waombe. Tukiwa katikati ya maombi mimi naangalia naona mũndũ angũrire maitho. Yaani hata macho hafungi. Yaani anataka ku hayuko huko. Mpaka nikakatiza hiyo maombi hapo. Na tukasema hiyo yenye tumeomba Mungu ajibu hiyo. Unaboeka tu. So maombi ni oxygen katika ule mtu wa ndani. Wacha kusuffocate huyo mtu wa ndani. Tiga gutuma age rĩera. Give them oxygen. Hallelujah. Wacha wa breathe. Omba mara kwa mara, asubuhi, jioni, saa 6, amuka usiku wa manane, omba. Maana unapoendelea kuomba Mwenyezi Mungu, unampatia yule mtu wa ndani nguvu na afya. That's the way they breathe. Jambo la pili ni consistent word, consistency of word study. Neno la Mungu. Hiyo ni mkate, hiyo ni chakula. According to Deuteronomy chapter 8 verse 3, Deuteronomy 8 verse 3, inasema kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate pekee, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Sasa huyu mtu wa ndani, jameni, wewe ulifit siku gani? Wengine ninaweza sema hivi nikiwa 100% sure. Merega kuria kile marĩte gũkũ Sunday, kĩrĩa kĩahunjirio gũkũ Sunday. Bwana asifiwe. Chairman, angĩ marĩire Sunday, acio ana thĩinĩ. Kile ona hata kula vizuri, maana hata ulikuwa unalala, mara unasikia nini, unaangalia ati masaa imeenda sana, hata huyo mtu wa ndani hata hakulishwa vizuri. Unasoma neno la Mungu kiasi gani? Saizi watu wanatumia muda mrefu sana. Mimi najua nimewachelewesha, lakini kila ndiramwira nikio gibataire. Mwathani arogocwo. Unaona, and especially vijana, unapata kwamba mtu anaweza kaa social media, TikTok. Inasemekana kwamba wanatumia average ya 6 to 7 hours kwa siku. 6 to 7 hours average ya ile masaa inatumika kwa simu. TikTok, ke agathiĩ kũrĩa kũngĩ, anga Facebook, YouTube, na si neno anasikiza, si mahubiri anasikiliza. Ni tuma funny funny, tumathekania na tuma tu clips zile funny funny. Unapata kwamba yuko tu pale na kuthoma status cia andũ. Anjia phone book yothe, status yothe. Si vibaya kuweka, mimi siwekangi na sisomangi za watu. Hebu tunaona thomete status yake. Unless nyone nindahĩtũkĩra. Kama jana kuna mmoja aliniambia, "Pastor, view my status." Unless sasa uniambie ama nione ndire huthira. Kwa sababu unajua pia it is tempting. Utaiona uone ya mwingine ya waia ni hau reke nyone nake huo atia. Yake gathi ndagĩka 5, ukona ya Elda yuma hau. Nayo inaenda dakika zingine 5. Ile ingine hata pastor ilikuwa hapa dakika zingine 5. Kidogo kidogo unapata ya kwamba masaa 4 yameisha na gũthiĩte kũhoya. Rĩu ũkiuma hau data ciathira ũkahinga thimũ, ũkahinga mabuku, ũkainũka. Haujalisha ule mtu wa ndani. Unajua mimi najua ni kuwalisha, ninawalisha, ndio sababu sina haraka sana. Ngumo ndimuhũrĩrĩrie ũmũthĩ, ndimuhũrĩrĩrie ũthiĩ ũgĩthagumagia nĩgetha ona ũrĩa ũtekũrĩa gatagatĩ ka wiki na kiugo kĩa Ngai ona ũngĩrĩa kĩigana atĩa ndũngĩthebea. Kuharibikia tumbo haiwezi fura ati umehubiriwa sana, neno umekula sana. Kula kabisa ikusukume siku nyingi. Elijah aliambiwa kula na unywe, kile arĩire na akĩnyua ikamsukuma 40 days and 40 nights. Haleluya. Lakini huyo jambo lingine as I wind up ni purification ya mara kwa mara through repentance. Hiyo ndio kuoga kwa ule mtu wa nje, wa ndani. Unapotubu dhambi mara kwa mara, kama vile tumeelezwa siku ya leo, let us be people who repent oftenly. Ya mara kwa mara tubu. Na useme kwamba hujatenda dhambi. Biblia inasema kwamba ukisema hujatenda dhambi unamfanya Mungu muongo na habari ya kweli haiko ndani yako. So uwe watu ambao wanatubu mara kwa mara. Be a person who repents.
Hiyo ni purification. Go and read the whole of Romans chapter 6. Inasema kuna wakati mlikuwa mmekufa kwenye dhambi, lakini sasa neema ikakuja, the grace that we are being taught hapa asubuhi ikakuja na ikawaokoa. Sasa mko watu ambao ni safi, hamko tena katika ule uchafu wa dhambi, maana neema imewaosha. Haleluya. So tuwe watu ambao wanatubu mara kwa mara. Nikukuulia kiuria, tutafanya ile search kidogo saizi. Jambo la mwisho lingine, fanya exercise ambayo ni to exercise your faith. Exercise your faith. Wengine wanatembea hawataki, hata kuna wakati hata mimi naenda miguu huko bao ile nataka, na unaona mimi hata sina kilo za kupoteza, lakini naenda tu mazoezi. Amen. Elder, tunachapa mazoezi. Ona elder nije tunachapa mazoezi. And the physical, the outer part of us tunafanyanga mazoezi sana. Lakini sasa ile ndani, be a person who exercise your faith. Imani yako ifanyishe mara kwa mara kazi, mara kwa mara. Ikithia wĩtĩkio ũcio, rutithia wĩtĩkio ũcio wĩra each and every time. James chapter 2 verse 24 inasema ukiwa na imani na ile imani haina matendo, hiyo imani imekufa. Yani you have that faith but there is no exercise, there is no works. James chapter 2 verse 24 to 26. Inasema faith without action is dead. So be a person who exercises the faith. The last thing ni kwamba usababishe huyo mtu wa ndani apumzike. Anapumzika namna gani? Kuweka mizigo yote chini. Acha kubeba watu miaka yote. Umekosewa, umejeruhiwa miaka yote. Yaani hata maombi yako nusu ni kushtaki watu mbele za Mungu. Kuota ni kuombea mahitaji yenye uko nayo. Amen. Pumzisha huyo mtu wa ndani. Kwaga kũiga mĩrigo thĩ nĩ ta mũndũ ũraruta wĩra tu ategũkoma. Uko kazi usiku tena mchana, usiku mchana. Jamani, si utaondoka haraka? Vile vile mtu huyu wa ndani wacha apumzike, mizigo yote tuweke chini, tuweze kuenenda bila mambo ambayo yanatuchosha. So siku ya leo ninapokuuliza kwamba kaombea moyo wako, mũndũ ũcio wa thĩinĩ we wamũtuĩria rĩ, ahana atĩa? Arĩte kĩ? Arĩte atĩa? Na hata kama anakula ni chakula cha aina gani? Watu wengine wako hospitali hapa ambao nimesikia Miss Elda ametaja wale wanafanya kazi pale hospitalini. Watu wengine wako kwa hospitali ni kwa sababu ya kile ambacho wamekula, kile marĩte ekorwo nĩkĩo matwarĩte kũu. Unajua hata kama ni kula sio kukula, kuria to kuria. Ndũngĩ huwezi kula ati asubuhi ni ngumu na chai, raji ngumu na chai, jioni ngumu na chai. Na watu katika maisha ya kiroho hivyo ndivyo watu wanafanya. Kana ngima yakwa mtu wa ukonyorwo, ngima mtu wa ukonyorwo, rũcinĩ hwainĩ gũtukire gũkĩire kwĩna heho. Jameni, si unakula balanced diet? Na ule mtu wa ndani sijui kama unampatia balanced diet ama unasema bora tokio kile wakora hiyo kwa TV, bata nĩ mũndũ ũrahunjia kiugo ũkameria. Wakora kĩrĩa kĩngĩ kĩmendehe mũndũ ũrauga kĩ, andũ mahunjie na marute mbũri meke atĩa, ũkameria kĩu. Ũgathiĩ harĩa hangĩ ũkameria kĩu. Onokorwo nĩ kũrĩa to kũrĩa. So how is your inner man? Yuko namna gani? Yuko katika condition gani? Wewe hauwezi danganya, huwezi jidanganya. Kwa hivyo unaelewa vizuri sana jinsi yeye alivyo. Wacha tusi neglect yule mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusianze kuachilia yule mtu wa ndani. Mungu anataka wakati mwingine kututumia. No arora mũndũ ũyũ rĩ, nĩ gũkua arakua, nĩ ng'aragu, ndarĩithagio, ndathambagio, ahana ũrĩa, ena mĩrigo, atitikanĩtie, ena maronda, majeraha mpaka ya miaka. Sema kuna siku elder alihubiria kipoint hivi na mimi niliona kabisa ni mimi alikuwa na point. Kiu kihunjio nĩ niĩ kiu nũtũire kĩronda kĩu. Mchungaji naye Kuja hii Sunday ingine akiachilia wale ndarutirie agitema rĩu ningĩ. Sasa unaishi na mavidonda. Mungu akiangalia anashindwa sasa atatumia namna gani hiyo roho. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele. Oh, niumbie, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Hilo ndilo ombi letu Bwana, ukatuumbie mioyo kama vile Daudi aliomba in Psalm chapter 51 and 50 and verse 10, that Father Lord, you may create in him a pure heart, a contrite heart, ili tukaweza kupendezwa na wewe Mungu na ukapendezwa na sisi, ili Mungu ukaweza kututumia katika maeneo yote. Naomba kwamba ukatusaidia to give a better treatment our inner man, so that Father Lord, you may use us as your vessels katika jina la Yesu Kristo. Tukiwa na afya ndani ya miili yetu, tutapigana vita na tushinde. Hatutakuwa watu wa kushindwa na safari, na Bwana utapendezwa na sisi na utatutumia kwa njia inayofaa. Tunabarikisha mambo yote tulio nayo, hata wiki hii tunaikabidhi mikononi mwako. The whole of this month of August, wacha ikatuletea baraka zitokanazo za kwako, maana Mungu ni mwenye baraka zote. Wale wapendwa ambao Bwana miili yao ya ndani, watu wao ndani wamedhoofika kwa ajili ya kujeruhiwa ama mambo mengine, kukwazwa kwa njia tofauti, tunaombea that Father Lord, you may replenish them in the mighty name of Jesus. May you, Father Lord, grant them the good health ambao wanahitaji to be able to serve you effectively, and this will bring glory to your holy and precious name. Hata kwetu tunaowahudumia hapa madhabahuni, tusaidie Bwana to give better treatment kwa miili yetu ama watu wetu wa ndani, na ili Bwana tukakupendeza katika maeneo yote. Bless our church, bless every member, bless our week and our families be blessed, kwa sababu wewe ni Mungu mtakatifu, Mungu mwenye kuachilia baraka. Kwa jina safi la Yesu aliye Bwana na Mkombozi, tumeomba na tumeamini.